Mchana wa leo natamani tuangalie somo lenye kichwa kinachosema ufanye nini wanapokufanyia njama. Nimesemaje?
Ufanye nini wanapokufanyia njama?
Unaweza ukafikiria labda kuna kadawa anaelekeza kwamba wakikufanyia njama uchukue jani la mpapai ng'ata. Kuna namna sisi ambao tunamcha Mungu tunafanya. Ni njama gani? Ni njama ziko za aina nyingi. Kuna njama za watu kukuharibu, kuna njama za watu kukuchafua, kuna njama za watu kukuua, kuna njama za watu kukuangusha katika kazi yako ulionayo, kuna njama za watu kukuharibia masoko yako, kuna njama za watu za kukufukuzisha kazi, kuna njama za watu za kuharibu ndoa yako, kuna njama za watu za kuharibu watoto wako. Kuna njama ziko za aina nyingi sana. Hata wewe uliyeko hapo ukiulizwa, kwani hujawahi kufanyiwa njama? Unasema hata mimi waliwahi kufanya. Unatakiwa ufanye nini? Je, ni kuwaumbua? Je, ni kuwasema? Je, ni kuwatangaza? Unatakiwa ufanye nini? Hili ni swali la msingi sana. Namba moja, elewa vita yetu si ya kibinadamu. Haleluya. Haleluya. Nimesemaje?
Elewa vita yetu si ya kibinadamu.
Kwa sauti kubwa.
Elewa vita yetu si ya kibinadamu.
Vita yetu sio ya kibinadamu. Hii nimekuwa nikisema na kuirudia mara kwa mara, maana wote tunapaswa kukumbushwa. Tunasahau, tunakosea, tunapoona kuna changamoto ambayo tunazipata, tunapoona kuna mashambulizi ambayo tunayapata, ni rahisi kuwaza ya kwamba tunapambana na watu, lakini nataka nikwambie vita yetu si ya kibinadamu. Hatupambani na mtu wa aina yoyote. Usije ukamwona mtu ukaanza kumchukia. Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ila kwa sababu pepo hawana mwili, inabidi waingie kwa mtu ili wamtumie mtu kupigana na wewe. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Pepo hawana kitu gani? Kwa hiyo hakuna siku pepo anakuja kupiga ngumi, maana hana ngumi. Hata ukisikia mtu anakuambia, unajua kuna mahali nakaa, nashangaa mtu anakuja ananivuta shati, nikiangalia huko nyuma simuoni mtu, labda ni jini. Hakuna jini anayefanya hivyo, hakuna hicho kitu. Ni mtu ndiye anayeweza kushika hapa akapavuta. Ni mtu ndiye anaweza kukupiga kofi. Anasema kuna sehemu ukifika bwana unapiga makofi huoni kitu. Ni watu. Hakuna pepo ambaye ana kofi, hawana. Sasa unasema mbona siwaoni? Msishangae. Shetani hana kitu kipya duniani, vyote ameiga kwa Yesu. Hata Yesu kuna siku alikamatwa na watu wakahitaji kumfukuza, kumsukumiza huko anguke. Biblia inasema akapita katikati yao, lakini hawaku. Kwa hiyo hakuna kipya. Shetani kazi yake ni kuiga tu. Ndio maana ameiga kafara za kondoo, ameiga kafara za nini? Hata za watu. Huko sawa kabisa. Si Yesu ni mtu naye alitolewa hivyo hivyo. Kwa hiyo shetani ameiga tu. Ameiga kafara za mbuzi, ameiga za kuku, kila kitu amekopi na kupesti tu. Lakini nikwambie kuna watu mawakala wake wanaweza wakaja wakafanya vitu na usiwaone kwa sababu wamejificha. Sasa ukiona kuna mtu anakusumbua pale shambani mwako, ukiona kuna mtu anakusumbua pale ofisini kwako, anakutakia mabaya kila wakati, usimchukie huyo mtu, maana sio yeye. Ni roho iliyoko ndani yake ndio inafanya hivyo vitu. Ukimchukia utakuwa umeshindwa vita. Pagumu hapo. Ukianza kumjibu na wewe kibabe, vita utakuwa umeshindwa. Unasema kwa nini nashindwa? Unashindwa kwa sababu haiwezekani mwenzako ana risasi, ana mabomu, alafu wewe unaenda na mawe. Inatakiwa uende na skadi kubwa kuliko ya kwake ili umpige kabisa na kumsambaratisha.
Ukianza kumjibu kibinadamu unaenda na mawe. Hasa skadi ya nguvu ni nini? Kombora la nguvu ni nini? Ni hii nakwenda kufundisha sasa hivi leo. Ufanye nini? Tumia kombora ambalo ukipiga huyu adui yako ambayo sio mtu bali ni nguvu za giza, unazisambaratisha kabisa. Haleluya. Sasa katika maisha ya kiroho na maisha yetu kwa ujumla, hatuna namna, inatubidi tuanze kujifunza kwa wazee wa zamani walifanyaje. Maana bila kujifunza kwao hawa hatuwezi kupiga hii vita. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli 6. Ukifika hapo sema amina. Danieli sura ngapi nimesema? Ya 6. Danieli wengine wanaitafutia kwenye Agano la Kale. Tunasubiria wengine. Ukikosa nenda kwenye yaliyomo. Nenda kwenye yaliyomo kama unaikosa, alafu utakuta Agano la Kale, utaona Danieli. Tumefika wote sasa. Haya. Sura ngapi nimesema? Sura ya 6. Nasoma fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Mimi natumia Kiswahili cha kisasa. Okay, ngoja tufanye hivi. Mnaonaje? Nyie msikilize. Mimi nisome Kiswahili cha kisasa. Maana cha zamani kuna vitu tutaachana. Tumekubaliana? Haya, sikiliza na uwe unaniangalia. Mfalme Dario aliamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala. Aliwateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmojawapo, wawasimamie wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme asije akapata hasara. Stop hapo. Mfalme Dario alichagua wakuu wangapi? Umeona eh? Acheni kula sukari. Ndio maana tunakuwa wasahaulifu hivi. Na chapati mziache. Narudia, wala hamjapata wala mmekosa. Ndio maana niliwaambia mnisikilize huku. Shida wewe unasoma hiyo ya kwako. Haya, sikiliza. Mfalme Dario aliamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala. Akawateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmoja wapo, wawasimamie wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme asije akapata hasara. Swali, Mfalme Dario alichagua wakuu wangapi? Umeona eh? Wangapi dada yangu? Watatu. Mwingine 123. Mwingine?
120, ila katika 120 akateua watatu na katika
Haya, turudi kwenye andiko tena. Yaani mkiona hata kumekuwa na madhehebu mengi ya Kikristo wakati tunatumia Biblia hii, ni kwa sababu kila mmoja ana tafsiri. Sasa sikiliza sasa. Mfalme Dario aliamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala. Akawateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmoja wapo, wasimamie wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme asije akapata hasara. Swali, Mfalme Dario alichagua wakuu wangapi? Yule ndiye anatuingiza chaka kabisa, anasema 20.
Alichagua wakuu 120.
120. Mwingine
123.
123. Mwingine 4. Mwingine, jamani msimcheke. Mbona huyu alisema 20 hamkumcheka?
Haya, soma Kiswahili cha zamani. Mmoja asimame na Kiswahili cha zamani.
Anasema hivi, ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme maliwali 120 wawe juu ya wafalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ndio. Haya. Haya. Jumla wangapi? Basi sasa tufanye hivi. Na waachia hili swali mkalijadili. Kesho mtanipa majibu. Kesho mnipe majibu. Haya. Yaani wote mmeshindwa kupata majibu. Sikiliza sasa. Funga Biblia yako sasa, maana mnachanganya mafaili. Sikiliza huko sasa. Muda si muda, Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Haleluya. Anasema muda si muda si muda, Danieli ndani ya dakika chache tu ambazo alipewa madaraka, akaja kuonekana yeye ndiyo kinara kuliko wengine wote, hata wale wakuu watatu akawazidi. Anasema muda si muda, Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wasimamizi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Hivyo mfalme akanuia kumpa uongozi wa ufalme wote. Naomba unitazame vizuri sasa hapa. Mnakumbuka mwanzoni nimewaambia hatupambani na watu. Naongea na watu au na binadamu? Nikasema hivi, vita yetu si juu ya damu na nini? Na nyama. Tunapambana na roho chafu katika ulimwengu wa roho. Sasa sikiliza maneno haya. Anasema Danieli ndani ya muda mfupi akaonekana yeye ni bora kuliko watendaji wangapi? Wote. Mpaka mfalme akanuia akasema, huyu nitampandisha awe juu ya ufalme wangu wote. Na Biblia inasema sababu ya ubora wa kazi za Danieli ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho njema. Twende vizuri. Sababu ya utendaji mbovu wa hao wengine ni kwa sababu ndani yao kulikuwa na roho mbaya. Tunaanza kuelewana sasa. Sababu ya utendaji wa Danieli na ubora wake ni kwa sababu alikuwa na roho njema. Kwa hiyo kumbe hii vita ni roho na roho zinapigana. Haleluya. Ndio mtu anasema, mchungaji, mimi naona tu pale ofisini wananichukia bila sababu. Hakuna ambaye anachukiwa bila sababu. Kuna sababu, ila wewe ndio huijui. Roho iliyoko ndani yako na roho iliyo ndani yao hazipatani. Kuna kitu Mungu amekupatia kiko ndani yako, roho iliyoko ndani ya hawa inataka ishambulie hii, maana ni falme mbili tofauti zinashindana. Mungu atusaidie kuelewa hili. Maana usipojua ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo, unaweza ukajikuta sasa unaanza kupambana kimwili, kumbe ilitakiwa upambane kiroho. Chunga sana vita yako kwamba ikoje hii. Sikiliza maneno haya. Fungu la 4. Wale wakuu pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumshitaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu, hakupatikana na kosa wala hatia yoyote. Kumbe usije ukalalamika kwamba mimi naona wananitega, mimi naona kila mahali wananitafutia kosa. Wewe sio wa kwanza. Danieli alikuwa anatafutiwa makosa. Na nikwambie, unapotafutiwa makosa, Unapoona kuna watu wanakutafuta ubaya, unapoona kuna watu wanakushambulia, usianze kusononeka na kuanza kusema naona sasa mimi kila kitu hakiendi, naona watu hawanipendi. Vita sio ya kwako, mpe mwenyewe vita yake ashughulike nayo. Anasema kuna roho ndani yake. Hizi roho mbili zinashindana. Wakakaa wakasema tumtafutie makosa. Sema makosa gani? Tumsingizie kwenye kazi. Wakatafuta sababu ya kumsingizia kwenye kazi, wakaikosa. Walipoikosa wakasema hivi, fungu la 5, ndipo wakapatana hivi, hatutapata kisingizio chochote cha kumshtaki Danieli isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Hata mimi nimesema mara kadhaa, ninafahamu watu ambao mpaka wametolewa kwenye kazi, wametolewa kwenye madaraka yao kwa sababu ya misimamo yao kwa Mungu. Wenzao walipokuwa wanaleta rushwa, wao walisema hapana. Wenzao waliposema tufanye hivi, hii pesa ipite tuipate, wao walisema siwezi kupata pesa kama hii, imani yangu hainiruhusu. Mwisho wakaamua kuwatengenezea njama ili hawa watu watolewe kazini. Sikiliza, njama ikatengenezwa vizuri. Fungu la 6. Basi hao wakuu na maliwali kwa pamoja wakamwendea mfalme na kumwambia, uishi milele mfalme Dario. Sisi wakuu uliotuweka, wasimamizi, maliwali, washauri na wakuu wa mkoa, sote tumepatana kuwa inafaa, mfalme, utoe amri na kuhakikisha inafuatwa kikamilifu. Amuru kwamba kwa muda wa siku 30, mwezi mzima, mwezi siku 30, Kwa muda wa siku 30 kusiwe na mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, mfalme. Mtu yeyote atakayevunja sheria hii na atupwe katika pango la simba. Naomba unitazame. Mtu asije akaomba kwa Mungu yeyote. Ina maana miungu walikuwa, asije akaomba kwa mtu kwa mwezi. Naomba mnitazame vizuri. Hii amri inatekelezeka kweli? Hutanielewa mpaka nidadavue vizuri ndio utaanza kunielewa. Hii amri inafaa kutekelezeka kweli hii? Una shida ya kitenge, bala kumwomba mumeo unaenda kwa mfalme. Maana amesema asiombe kitu, haitekelezeki kabisa hii amri. Anasema na kama akifanya hivyo basi huyo mtu anatupwa kwenye pango. Angalia sasa, tuanze kuona ufanyeje njama inapotengenezwa. Anasema hivi: hivyo Mfalme Dario, utoe amri hiyo na kuitia hati ya sahihi yako ili isibadilishwe, na itakuwa sheria ya Wamedi na Waperesi, sheria ambayo haibatilishwi. Hivyo Mfalme Dario akaitia sahihi hati ya sheria. Fungu la 10. Hapa ndipo upate pointi ya msingi. Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake gorofani, katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofunguka kuelekea Yerusalemu. Humo Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku, akamwomba na kumshukuru Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukigundua kuna njama unafanyaje? Kulalamika. Kila mtu ajue. Jamani, fulani na jambo gani? Nataka nikwambie. Njoo pembeni. Usimuone fulani, wamenipangia njama. Mwenzio nakuisha.
Barua imeshaandikwa, imeenda kwa kiongozi, wamenitungia maneno ya uongo. Unataka kila mmoja akuhurumie. Danieli akasema mgogoro ni huo, mimi wamenipangia njama, ndio. Vita hii sio vita ya kimwili, hii ni vita ya kiroho. Sasa wakinishambulia, sisimami kuwajibu, napiga magoti kupambana kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, kama tuna mwanajeshi hapa yeyote atanikubalia hili. Ukiwa kwenye eneo lolote ukasikia risasi au mabomu yanalipuka, hasa mabomu, usikimbie. Ni kosa. Unasikia mabomu yanalipuka kule, pup pup, alafu unakimbia, unajimaliza we mwenyewe. Mabomu yakipiga popote unapoyasikia, lala chini mpaka wakukuokoa watakapokuja. Kwa nini? Aina nyingi ya mabomu, huenda ikawa asilimia zote, sijui, maana mimi sio mtaalamu wa kijeshi, yanalipuka kwa spidi hii. Umeona? Kama vile unavyoona bomba la maji ambalo linatoa maji kwa duara namna hii, au tuseme kwa umbo la mwavuli uliogeuzwa. Kwa hiyo ina maana kwamba italipuka, lakini kwa kwenda hivi, vile vipande vinaenda namna hii. Kwa wakati vinalipuka, wewe uko wapi? Uko chini. Ina maana vinapita juu yako. Sijajua aina nyingine, lakini usalama sio kukimbia. Usalama ni kulala wapi? Na mimi nakuambia, ukigundua wenzako wanakushambulia, kuna njama zozote dhidi yako, lala chini. Haleluya. Unalalaje chini? Magotini. Mwambie Yesu. Na maombi yako ya wakati wa kushambuliwa yabebe vitu viwili muhimu. Hivi ni muhimu katika maombi. Wengi wanapoona wanashambuliwa, wengi wanapoona kuna njama, wakipiga magoti kuomba, maombi yao yamejaa ulalamishi. Kwa hiyo sio maombi sasa. Anasema Danieli alifanyaje? Anasema humo Danieli kama ilivyokuwa kawaida yake alipiga magoti mara ngapi kwa siku, akamwomba na kumshukuru Mungu. Vitu vingapi? Peleka maombi yako alafu shukuru. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Wana njama ya kukudhulumu ile shamba lako, nenda magotini. Acha kulalamika. E Mungu, wananionea Baba, mfalme wa amani, sijala kitu chao. Hata Mungu najua mimi sijala kitu Baba. Hata mpaka hapo hujaomba unalalamika. Yaani hata malaika aliyetumwa kusaidia anasikiliza, anaangalia, anasema sasa tumsaidie nini? Ni rahisi namna hii. Mpelekee Bwana haja zako. Mwambie Bwana, tazama kuna mashambulizi yale pale. Tazama kuna njama za kuchukua shamba langu. Tazama kuna njama za kuvuka mpaka. Tazama kuna njama za kuchukua uwanja wangu. Tazama kuna njama za kunifukuzisha kazi. Tazama kuna njama za kuivuruga ndoa yangu. Kuna njama Bwana, ninakusihi ingilia kati kwa namna unayojua wewe, uniokoe katika makucha ya adui. Baada ya hapo, shukuru. Danieli akafanya nini? Akashukuru. Ukiendelea kusoma hiki kisa vizuri, anasema fungu la 11 Kiswahili cha kisasa, watu wale waliofanya mpango dhidi ya Danieli waliingia ndani wakamkuta Danieli akiomba dua na kumsihi Mungu wake. Yaani ile wanaingia shu, Wakakuta ndio jamaa anaomba. Kwa lugha nyingine, walikuwa wametega mtego ili wapate kumnasa. Umeipata hiyo? Walikuwa wametega mtego ili wafanye nini? Ndio lengo lao hasa. Wakamuona anasali pale, anaongea na Mungu wake, anaomba, anashukuru. Wakasema sasa ripoti ya kwanza ni kwa mfalme. Naomba nitumie mic yangu ya zamani tu sasa, au labda shida iko upande huo wa kwenu. Haya, wakampelekea taarifa mfalme, wakamwambia mfalme, tumemkuta Danieli akiwa anasali tofauti na kile ambacho ulisema. Mfalme akaamua nini sasa? Sheria ya Umedi na Uajemi huwa haitanguliwi. Biblia inasema alitafuta namna ya kumwokoa, maana Danieli kumbe alikuwa ni rafiki wa mfalme. Akahangaika. Ukisoma vizuri hapa anasema wakati anahangaika kumwokoa, jamaa wakajua, si anamjua kwamba ana roho wa Mungu ndani yake, si anajua anafanya kazi yake vizuri. Sasa amuingize kwenye tundu la simba, aweke haya makabaila ambayo yatamuibia. Mfalme akashtuka, hapa kuna njama. Nataka nikupe habari njema, hata kama watengeneze njama, kuna saa ukweli utajulikana. Lakini sasa afanyeje? Ameshaweka sheria ya Umedi na Uajemi, haitanguliwi. Biblia inasema hawa jamaa wakajua mfalme anahangaika ili aweze kumwokoa, wakamwahi, wakamwambia mfalme, kumbuka, wakati ule anahangaika hangaika hivi apelekwe asipelekwe. Sasa mfalme, kumbuka uliweka muhuri na sheria ya Umedi na Uajemi haitanguliwi. Yaani kwa lugha nyingine, tunakuona una dalili za kuitangua. Kumbuka haitanguliwi mfalme. Wana macho makavu hapo. Na watu wabaya huwa wana macho makavu ambao roho chafu iko ndani yao. Mfalme mwisho akasema basi. Akamchukua Danieli na askari wake, akamtazama huku moyo unamuuma. Wakafungua lile tundu la simba, wakamtumbukiza mle ndani. Biblia yangu inasema wakaweka jiwe juu yake, na mfalme akaweka na alama ya kwake kabisa kwamba haifunguliwi. Lakini kitu ambacho kimenishangaza, nataka ukipate na wewe. Wakati mfalme anaondoka, nimeshangaa, akamwombea Danieli dua. Haleluya, haleluya. Ulikuwa unaijua hiyo? Huyu alikuwa anaijua. Alipiga dua, yani angesema tu basi bwana, tukutane asubuhi njema, parapanda ikilia. Hakuna. Akamwombea. Nataka nikwambie, Bwana akiwa upande wako, hata wale ambao unafikiri wangekuangamiza watakuombea dua.
Amen.
Sikiliza ombi hili. Fungu la 16. Ndipo mfalme Dario akatoa amri, naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Haleluya, haleluya. Akaweka jiwe juu. Nataka nikwambie hili ili ujiandae mapema. Wakati mwingine utamuomba Mungu akuepushie na mambo, kuna wakati atayaachia. Usifikiri hakusikii, ni staili yake ya utendaji. Kwani Mungu alizuia Danieli asikamatwe hapa? Mungu alizuia Danieli asikamatwe? Alikamatwa, si ndio hivyo? Mpaka akafungwa, mpaka anaingizwa kwenye tundu la nini? Sasa imani kama haijakaa sawa, unaweza kusema maombi yangu yote na kuomba kwa Mungu kweli.
Nimekutegemea alafu unasababisha naingia kwenye simba. Ni sawa na watu wengine wanaomba Mungu aepushie kitu fulani alafu bado kinakuja. Sasa Mungu, nimetoa zaka na sadaka kwa uaminifu wote, kila nilichokipata, unaruhusu kweli nifukuzwe kazi kweli? Kuna saa unaomba Mungu, sambaratisha kikao chao, wakikaa kwenye kikao cha nijadili ili nifukuzwe kazi Baba, wagombane wenyewe kwa wenyewe. Taarifa inakuja wamepatana na barua wameandika. Unaweza kusema hivi Mungu alikuwa wapi? Na kufunga kwangu kote, nataka leo hili likae akilini mwako. Mungu atabaki kuwa Mungu hata kama hajajibu kama tunavyotaka, maana yeye ana hekima kuliko sisi. Danieli akasema, Mungu, nimekutumaini kweli hivi, simba hao nawaona kabisa, tena lile simba dume lina njaa lile baba. Kuna saa Mungu ataachia ufukuzwe kazi. Wanisikia vizuri eh? Usije ukasema hajakusikia maombi yako. Kuna saa Mungu ataacha udhalilishwe, usije ukasema amekuacha. Maana kwa mtu kama Danieli na heshima yake, mkuu, tungemuita leo waziri mkuu au makamu wa rais, kitendo cha kufungwa kamba na kupitishwa barabarani ni udhalilishaji. Lakini alitulia kimya. Alivyoshuka mpaka chini, ninahisi kwa jinsi ya kibinadamu, huenda lile pango lilikuwa na maeneo mbalimbali kushuka mpaka chini ufike, hufiki moja kwa moja. Maana ile kushuka moja kwa moja, mfalme angesikia kabla hajaondoka simba wakirarua chakula. Lakini elekea ni hatua kwa hatua. Danieli akaporomoka mpaka chini, pango likafungwa juu. Kuna wakati Mungu ataruhusu uingie kwenye shimo na pango lifungwe. Haina maana amekuacha, ni staili yake ya kupigana. Haleluya. Yuko mle ndani ametulia Danieli, kumbe malaika yumo. Haleluya. Simba wanamjua malaika, maana kuna malaika wanaoongoza wanyama wa porini. Nenda ukasome Biblia vizuri. Anasema Mungu mwenyewe anajitaja, anasema nani anayewasaidia wanyama porini kuzaa? Haleluya. Mungu akamshusha yule malaika mtaalamu wa kitengo cha simba, malaika mtaalamu wa game reserve, malaika mtaalamu wa national park, akashuka, anajua kuongea na simba. Puh. Wengine wanasema Mungu aliwasababisha wale simba wamwone Danieli kama mboga za majani. Haijaandikwa hiyo. Hapa imeandikwa Danieli anamwambia mfalme, Mungu alituma malaika wake. Kwa lugha nyingine Danieli anasema nilimuona. Tena anasema akafunga midomo ya simba. Kwa lugha nyingine malaika alikuwa anatembea kwa simba mmoja mmoja. Hawa wengine wote tulia pale chini. Visimba vyote vikakunyata vyote, mikia iko hapa, vimetulia, vimejikusanya sehemu moja. Alafu naanza kufunga huyu mkubwa. Sijui ulikuwa 20. Funga vyote akamaliza. Alafu akatulia, akaenda kwa Danieli, wanapiga story. Malaika niambia habari za mbinguni. Huenda malaika anamwambia nina miaka karibia 20 sijafika huko. Niko busy kuangalia wanyama wa hii dunia, natembea kote. Haleluya. Biblia inasema mfalme alirudi kule, kinanda hakikupigwa, sherehe haikufanyika, lakini cha ajabu anaendelea na dua. Mfalme anamjua Mungu mtenda maajabu. Anafika mpaka pale kwenye shimo, badala ya kusubiria asikie harufu ya damu ya mtu, mfalme anasema, Danieli, mtumishi wa Mungu, Mungu wako amekuokoa.
Danieli anajibu anasema, ndio, Mungu wangu alituma malaika wake akafunga midomo ya simba, kwa kuwa sikuwa na hatia mbele zake na mbele zako, ee mfalme. Haleluya, haleluya. Unapodhani wamekufukuza kazi, kuna saa itafika utatolewa katika hilo shimo. Haleluya. Kuna mwingine unafukuzwa kazi ili Mungu akuonyeshe akili ya kwenda kuwekeza ukapate faida kuliko mshahara. Haleluya. Anatoka pale, Danieli yuko vizuri, watu wote, askari, mabodyguard wa mfalme wanashangaa wote, midomo. Huyu simba tunaowajua, tunaweka wafungwa humo, wanaliwa ndani ya sekunde chache. Huyu jamaa anaongea. Ingekuwa ni sisi leo tuseme ana madawa huyu. Huyu ana madawa. Tena watu wanavyojua kueleza, sema kuna wewe hujui, kuna watu wana dawa hawachomwi sindano, ukichoma inadunda. Ndio hao. Mdomo wa simba ukigusa pale limekuwa gogo. Anatoka anasema ni Mungu ndiye amenitendea haya. Sasa sikia, mfalme anasema wale wote waliomchongea Danieli wakamatwa na familia zao. Wamekosa nini? Wote wakamatwa, wafungeni kamba, tumbukiza. Biblia inasema hivi. Hey, sikiliza hii fungu lile la 24. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Oh. Balaa. Jamani, vitoto vimekosa nini? Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba. Anasema sikiliza, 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 hey, sikiliza hii Kiswahili cha kisasa. Anasema nao hata kabla hawajagusa chini. Umeisikia vizuri? Hata kabla hawajagusa wapi? Chini. Simba waliwashambulia na kuvunja vunja mifupa yao kabla hawajatua. Mimi sina huruma sana na hawa wengine, mimi nahurumia vitoto. Vingeachwa achwa vifike umri mkubwa vitubu vyenyewe. Namshukuru Yesu Kristo, maana baada ya Yesu kufa msalabani, sasa hivi tunapata neema kubwa sana. Haleluya. Rafiki yangu, siri ya kushinda mashambulizi ya aina yoyote ipo kwa Yesu Kristo. Yesu anapokutoa katika changamoto za aina yoyote, usisahau kumshukuru, usisahau kumheshimu, usisahau kumpa sifa. Wangapi mchana wa leo wanasema, mchungaji, nina vita katika maisha yangu, lakini kuanzia leo sitapigana mimi, namkabidhi Yesu apambane. Kama hili ni ombi lako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Kama unasema, mchungaji, nahitaji kumkabidhi Yesu vita hii, hebu simama tunapokwenda kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, haijalishi vita gani tunayopitia, haijalishi mashambulizi gani tunayopitia, tumeamua kukukabidhi vita hii, maana ni ya kiroho na wala sio ya kimwili. Msaidie mama yule ambaye ana uchungu mwingi moyoni mwake kwa sababu ya mashambulizi. Msaidie baba huyu ambaye ana uchungu kwa sababu ya changamoto na maumivu aliyoletewa. Msaidie kijana yule, msaidie mtoto yule, msaidie binti yule Aweze kuona ya kwamba sio vita ya kimwili, ni ya kiroho. Msaidie aweze kushinda. Na kila tunaposhinda, ushindi ni wako. Neema yako iwe na kila mmoja. Tupe uponyaji wa roho zetu, tupatie uponyaji wa miili yetu. Wagonjwa walioko hapa na wanaotazama wakiwa mbali, ule mkono uliomtoa Danieli katika tundu, ule mkono uliomlinda dhidi ya simba, ukawaponye na magonjwa yao, ukaponye ndoa yao, ukaponye biashara, ukaponye kazi za mikono. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki sana.